Jina naitwa Mwalimu Rosina Venant Ngonyani, ni mkuu wa shule ya msingi Mahauhau. Nimefurahi sana siku ya leo kupata wasaa huu wa kutumia lisali moja katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika shule yangu. Mimi na wanafunzi wangu kwa kweli tumefurahi sana kupata wasaa huu. Tunashukuru kwa sababu hii miti itapelekea kuweka mazingira yetu katika hali ya unadhifu na kupendezesha shule yetu. Niwashukuru sana watu wa WWF kwa kuweza kuichagua shule yangu ili kuweza kushiriki kwenye hili zoezi. Asante.
Nashukuru. Tumeona zoezi zima la upandaji miti kwenye shule yako, na kama ulivyosema kwamba umevutiwa na hilo, labda kutakuwa na tija gani juu ya zoezi hili leo lililofanyika hapa kwenye shule ya Mahauhau, wewe kama mkuu wa shule?
Kutakuwa na tija kubwa sana kwa sababu imetusaidia sana kupata hii miti ambayo itatuletea tija katika kupata fursa ya kuweza kupata labda mahitaji mbalimbali, kwa mfano mbao, matunda. Sisi kama shule tutafaidika kwa namna moja au nyingine.
Asante. Kwa namna nyingine, una wito gani kwa wadau ambao ni WWF juu ya zoezi walilofanya leo? Labda una wito wote kwao?
Ndiyo, nina wito kwao. Mimi kama mkuu wa shule ya msingi Mahauhau, ni waombe WWF waweze kutuanzishia hata klabu ya mazingira kwa wanafunzi, tuweze kuingia kwenye mfumo ili wanafunzi waweze kunufaika na hii kampeni ambayo itawapelekea wao kujua zaidi umuhimu wa utunzaji wa mazingira yao.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Kwa majina ninaitwa Faraja Musa, ninasoma katika shule ya msingi Mahauhau, darasa la 7. Nimefurahi sana kuona shughuli inafanyika katika shule yetu, na ninatoa shukurani kwa walimu, wanafunzi wote na wazazi kwa ujumla kwa kupata fundisho la kutunza mazingira, na ninafurahi kutumia lisali moja katika utunzaji wa mazingira.
Deogratus Kilasara ni afisa uhifadhi kutoka shirika la WWF. Kama shirika la WWF linavyofahamika ni shirika la uhifadhi wa mazingira duniani, na leo tarehe 23 ya mwezi wa 3 kila mwaka huwa tunasherehekea sikukuu inayojulikana kama Earth Hour. Sikukuu hii ni madhubuti kwa kuiambia dunia kutumia angalau lisali moja kati ya mwaka mzima kufanya shughuli yoyote ile ambayo inasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Leo hii kwa wilaya ya Tunduru tumebahatika kujumuika na wanafunzi na walimu wa shule ya msingi Mahauhau katika kupanda miti katika eneo lao la shule. Miti hii au shughuli hii imewasaidia wanafunzi kushiriki pamoja na watu wengine ulimwenguni kote katika kusherehekea sikukuu hii ya Earth Hour, ambapo tumetumia lisaa hili limoja katika kupanda miti, katika kuboresha utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wanafunzi hawa wamejifunza mengi kutokana na zoezi hili, na unaweza ukaona walivyo na hari kubwa, wameweza kuchukua miti kabisa kwenda kupanda nyumbani kwao. Kwa hiyo hii pia inachagiza katika jamii yao pia kuona namna gani utunzaji na uhifadhi wa mazingira ulivyo jambo muhimu. Kwa hiyo kama shirika la WWF tunashukuru sana kwa zoezi, jinsi wanafunzi walivyojitolea pamoja na walimu wao, pamoja na viongozi kutoka halmashauri, TANAPA, TAWA, TFS ambao tumeshirikiana nao kwa pamoja katika kukamilisha zoezi hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunasema uhifadhi wa mazingira uendelee kudumu katika maeneo yetu. Asanteni sana.
Asante. Tumeona umesema kwamba kwa mwaka tunaadhimisha ndani ya tarehe kama hizi za leo, lakini vipi, mna mpango wa kuendelea na hili zoezi au tunasubiria mwaka hadi mwaka?
Zoezi la uhifadhi wa mazingira ni zoezi endelevu. Hili lisali moja limetengwa ili kumpa fursa kila mwanajamii, kila mwananchi aweze kushiriki, aweze kutumia lisaa lake limoja tu kwa mwaka mzima katika kufanya masuala ya uhifadhi wa mazingira. Lakini kama shirika tunaendelea na zoezi la upandaji wa miti. Kama mnavyojua ni kampeni ya nchi nzima kuhakikisha kabisa kwamba kila mahali panapandwa miti ili kuweza kupunguza mabadiliko ya tabia nchi na kuleta hewa safi na kuweza kupata mazao mbalimbali, kwa sababu hapa tunapopanda tunapanda miti kwa ajili ya mbao, miti kwa ajili ya kivuli, miti kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Kama shirika tutaendelea kushirikiana na halmashauri, serikali na taasisi zote za uhifadhi ili kuhakikisha kabisa kwamba zoezi hili linazidi kusonga mbele.
Nashukuru. Asante.
Asante.
Labda wito wako kwa, tusiangalie labda leo mmefanya kwa shule, wito wako kwa watu wengine
Wito wangu na wito wa shirika kwa ujumla, na huu ni wito wa serikali, kwamba tunaisihi jamii kila walipo wahakikishe kabisa kwamba mazingira yanatunzwa, sio tu katika kupanda miti, lakini pia kuangalia mambo yote yanayochafua mazingira, ikiwa ni pamoja na taka za plastiki, zihakikishe kwamba hazizagai ovyo katika mazingira yetu, ili kuendelea kuboresha mazingira yetu yakae kwa hali ya usafi. Kwa hiyo zoezi na upandaji wa miti kama nilivyosema ni zoezi endelevu, na tunaisihi jamii. Watoto hawa unavyowaona, kila mmoja ameshikilia mti kwa mapenzi yao kwenda nayo nyumbani. Kwa hiyo watakutana na wazazi wao, elimu walioipata wataongea na wazazi wao kuhakikisha kwamba masuala mazima ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira yanaendelea katika nyanja zote, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa.
Sawa, lakini umeongelea swala la utunzaji wa mazingira. Kuna baadhi ya watu wanaamini utunzaji wa mazingira ni wa jamii fulani au wa kitengo fulani au wa shirika fulani. Labda unawazungumzia vipi au una maoni gani juu ya watu ambao wana mtazamo huo kwamba utunzaji wa mazingira na usafi unahusika na kikundi fulani, kampuni fulani, shirika fulani au watu fulani?
Maoni yangu ni kwamba jamii ielewe kwamba swala zima la mazingira ni swala la kila binadamu. Tunajua kabisa miti inatupa hewa safi, na hii hewa safi sio ya watu wa maliasili au sio watu wa mazingira, ni hewa safi kwa ajili ya kila binadamu. Kwa hiyo ni swala la kila binadamu kuhakikisha kabisa kwamba anajitoa kipaumbele katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Taasisi za uhifadhi zipo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaongoza katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, lakini swala zima kwa ujumla wake ni swala la kila mwananchi. Kama ilivyo ni kampeni ya nchi nzima, kila mwananchi kwa namna yake anabidi ashiriki katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Asante sana.
Niaba ya Halmashauri ya Wilaya Tunduru, kwa niaba pia ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji, tunawashukuru lakini wadau wetu WWF kwa kusapoti zoezi hili ambalo leo tunalifanya hapa. Lakini pia kwa karibu pia tunawashukuru wadau wengine, taasisi zetu za uhifadhi kama vile TFF, TFS ambao pia tumeshirikiana nao, TANAPA na TAWA. Na hizi ni shughuli zetu kama wahifadhi za kila siku. Kwa hiyo wito wangu pia kwa wahifadhi, tuendelee kusimamia mazingira ambayo ndiyo yanalinda uwepo wa viumbe vingine katika mazingira yetu ambayo sisi tunafanya kazi kila siku.
Earth Hour. Wanafunzi tunawashukuru sana sana, mmekuwa wachangamfu na mmeweza kushiriki lisali moja tu, si ndivyo? Katika kutunza mazingira. Mmefurahi hamjafurahi? Tumefurahi. Mtaitunza miti hamtoitunza? Tutaitunza. Mtawaelimisha wenzenu huko kijijini mkirudi kuhusu utunzaji wa mazingira? Ndio. Na baba na mama mkirudi mtawaambiaje? Tutunze mazingira. Ukifika nyumbani ujumbe wa leo unamwambia baba na mama tutunze mazingira. Tupande miti sehemu ambazo hazina miti, si ndivyo? Ndio. Tusitupe taka ovyo, tusitupe matakataka ya plastiki ovyo, si ndivyo? Ndio. Katika kutunza mazingira. Waambie na leo tumeshiriki lisali moja na wenzetu kote duniani, sawa? Katika kutunza mazingira. Earth Hour. Earth Hour. Earth Hour. Asanteni sana, jipigieni makofi.
Nawaahidi nini? Nawaahidi nini wageni? Kila mtu nataka mti wake usife mpaka uwe anamaliza darasa la 7, sawa eh?
Yes, hawa. Haya, sasa nafikiri kwanza tunawashukuru sana nyinyi, sawa eh? Pigeni makofi kwanza. Tunajipigia makofi kwa sababu mbili. Ya kwanza ni swala la kuitika wito.
Wa dunia nzima kuadhimisha lisali moja kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Hilo lazima tuwapongeze sana. Sawa eh? Katika dunia hii yote ninyi ni sehemu ambayo mmeadhimisha vizuri kwenye lisali moja la utunzaji wa mazingira. Ndio maana tunasema mjipongeze, sio? Lakini tunawapongeza pia kwa kushiriki zoezi pekee la upandaji pamoja na mvua iliyokuwepo. Lakini siku ya leo ni siku gani? Jumamosi. Tusingetegemea tuwakute. Wengine sasa mngekuwa huko mashambani mnaenda kutafuta kwa ajili ya futuru ya jioni, lakini mmekuja shuleni. Kwa kweli sisi mmetufariji sana, sawa? Lakini kuna wengine mmefunga ila mmekuja kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, ikiwemo ya shule yenu, lakini pia ya kijiji. Naona miti mnaenda kuipanda hiyo, mtakuwa mmetunza na mazingira ya kijiji pia, sio? Sasa tutoe angalizo moja. Mkuu wa shule yuko hapa. Ile miti inahitaji utunzaji sana. Tunataka tuone siku kama ya leo mwakani, tuje tuone msitu pale. Tunataka tuje tuone nini? Nafikiri walimu watapanga utaratibu wa kugawiwa mti wako utunze. Sawa? Ule mti utakaogawiwa utunze, unatakiwa uheshimu sana na kufanyia kazi kwa maana ya matunzo. Mwakani tunahitaji tuone msitu mkubwa sana. Tukifika hapa Mahauhau, ukitupeleka pale, kila mmoja anakuwa anaogopa kuingia kwenda peke yake. Hajakaa simba huko. Hilo linawezekana. Sawa eh? Angalizo kwa upande wa mkuu wa shule na walimu. Tuna imani na nyie, naamini mtatusaidia. Kamati ya shule, nafikiri wawakilishi mko hapa, mtatusaidia. Weje mko hapa, mtatusaidia kutoa elimu na kusaidiana na walimu kuhakikisha ile miti inakuwa. Lakini angalizo lingine, serikali ya kijiji, viongozi mpo? Serikali ya kijiji.